Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Suala la msanii Chris Brown kuwa cancelled kwenye tuzo za AMA kutumbuiza usiku wa Jumapili ya tarehe 20 last week over the weekend bado imekuwa ni topic, na chanzo kikuu kikitajwa kuwa alikuwa cancelled na ni kutokana tu na kile kitendo ambacho alikifanya mwaka 2009 kumpiga aliyekuwa mpenzi wake mwimbaji Rihanna. Na ufahamu msanii Chris Brown ni muda mrefu sana alikuwa hajapewa mashavu kutumbuiza kwenye ufanyikaji ama ushereheshwaji wa tuzo mbalimbali kama Grammy, BET pamoja na tuzo za AMA kama hivi. Ilitajwa tangu mwanzo kuwa msanii huyo angetumbuiza kwenye ushereheshwaji wa tuzo hizo, huku akiwa tayari amekwisha kufanya rehearsal na kuthibitisha kuwa ata play tribute kwa marehemu msanii Michael Jackson kupitia albamu yake ya Thriller ambayo ilikuwa imetimiza miaka 40. So alitaka kufanya seti nzima ambayo angepewa mamlaka kuhusu kwenye jukwaa hilo, basi angefanya kile ambacho alikuwa amekitayarisha kwa ajili ya marehemu Michael Jackson akishirikiana na Ciara. Haikuwa hivyo, na mengi yalizungumzwa baada ya hapo na Kelly Rowland ambaye alimtangaza kama mshindi kwenye ufanyikaji wa tuzo hizo kupitia kipengele cha Best Favorite Male Artist on AMA. Siku moja baadaye alipofanywa mahojiano na TMZ akasema kuwa kila mmoja ni mwanadamu na watu tunakosea, lakini tunashindwa tu kufahamu kuwa kuna muda sio vyema kumwona mtu fulani mkosefu zaidi, kwa sababu sisi ni wanadamu na tunahitaji pia kusamehewa, na Chris Brown pia anapaswa kufanyiwa hivyo na watu, yani kusamehewa na kila kitu kusonga mbele. Sasa ukiachana Kelly Rowland, msanii mwingine ambaye aliyekushirikiana na msanii Chris Brown aitwaye Jordin Sparks kupitia single ya No Air ambayo Jordin Sparks alimshirikisha Chris Brown, naye pia ameweza kufunguka na kuonekana kwa upande wa msanii Chris Brown, hasa kwa kutokufurahishwa kwa kitendo cha msanii huyo kuwa cancelled kutumbuiza kwenye tuzo za AMA, na pia kuwataka watu kufocus na talent ambayo amebarikiwa msanii Chris Brown, na sio hivyo tu, kuachana na yale mabaya ambayo alifanya zamani. Jordin Sparks anasema kuwa msanii Chris Brown amekuwa msanii bora muda mrefu sana na alitakiwa kuhusu kwa kutumbuiza kwenye tuzo hizo za AMA, lakini pia kuipokea tuzo yake ambayo alikuwa ameshinda live. Hapo ndipo akasema kuwa kile ambacho kilitokea zamani, yani kwamba msanii Chris Brown kumpiga Rihanna, hakitakiwi tena kuwa conversation midomoni mwa watu, na kuwa watu wa focus na talanta kubwa ambayo msanii huyo amebarikiwa. Jordin Sparks anasema kuwa kila mmoja anastahili chansi ya kujifunza pamoja na kukua bila kughadhabiwa na yale mabaya ambayo aliyefanya tangu mwanzo. Ufahamu tu, ukiachana na No Air collaboration kati ya wasanii hao wawili ambao ilitoka mwaka 2008 kupitia One of Them One Tour ya msanii Chris Brown, alimpandisha msanii huyu kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10 kuhusu kwa pamoja ni kutumbuizwa kwa pamoja kwenye moja concert ambayo alihusu miezi kadhaa iliyopita. Haya ndiyo maneno ya Jordin Sparks kwenda kwa Chris Brown. Hii hapa ni SNS Manager.